Wacha niseme ukweli. Nimekuwa mimi ni aspirant under UDA Embakasi East. Nimekuwa State House. Sitaki kuongea vitu vingine ya kukasirisha. Sitaki nichafue, lakini mimi nasema ukweli. Rais Nyamuto, kama unatanganywa kama mtoto. Watu wanakutanganya kama mtoto. Tuongee ukweli. Wakikuyu wako na wewe kabisa.
Alright guys, welcome back. I was very shocked to listen this from Cosmo. I'm yet to play for you. Cosmo is alluding that those people who are from the mountain and they are singing two term, hiyo ni biashara wanafanya, but their support is for Rigathi Gachagua. They want just to eat money of William Samoei Ruto. As the Bible say, when the time is right, then they will make their stand. Just listen to Cosmo Choy keenly. I'm coming back.
Kazi mabibi, kazi mo hizi kazi. Msema kweli kama kawaida. Kuna vitu saa zingine ukiangalia unashangaa. Rais Nyamuto kama mama, wewe ni mtu profesa wa hii siasa. Unatumika vibaya. Hata vimtoto vidogo vikikuita simu unachukua. Wale watu walisimama na wewe ndio nafaa kusimama nao. Nyamutio mama. Tuache mambo mingi. Wacha niseme ukweli. Nimekuwa mimi ni aspirant under UDA Embakasi East. Nimekuwa State House. Sitaki kuongea vitu vingine ya kukasirisha. Sitaki nichafue, lakini mimi nasema ukweli. Rais Nyamuto, kama unatanganywa kama mtoto. Watu wanakutanganya kama mtoto. Tuongee ukweli. Wakikuyu wako na wewe kabisa. Ukiangalia Sabina Chege jana ama juzi amekuwa na Rigathi Gachagua kwa matanga ya Chamlek, mama ya Chamlek. Tuongee ukweli, ni kweli, which is okay. Kila mtu anaenda matanga sababu mnajuana, lakini tukiongea ukweli, Sabina Chege ni nominated member of parliament wa Jubilee. Kama anapenda wewe na anapenda chama cha UDA, angeregister, hakuregister. Veronica Maina alikuwa secretary general wa chama, ni nominated, angeregister, hakuna wakati ingine, sababu wanakuchezea, wanakuona kama mjinga. Mr. President, wacha nikwambie, najua mimi nakupima, mimi siwezi nikakuharibia. Mimi nikikuharibia itakuwa mbaya kuliko Gachagua, sababu mimi nakupenda kama Nyamuto kama mama, roho safi, na mimi nakupenda, na hata sio hivyo, mimi ni Kindiki damu. Kindiki siwezi enda against Kindiki. Sabina Chege ako ile mlengo ingine. Wakati alitoka kwa Uhuru Kenyatta ama wakati alitoka pali ingine, alienda hivyo, hayuko na wewe. Veronica Maina nominated, wote ni nominated. Wangechagua chama waseme chama ni UDA, sababu wako kwa Gachagua, ni kutoka wanatoka, wanakuona vibaya. Sitaki nitumie language mbaya. Kitu wanataka ni pesa. Saa hiyo of late huoni Sabina Chege akikukaribia, huoni Veronica Maina akikukaribia. Wewe huwezi imagine why. Tusikiana kama huyu ni MCA, nominated MCA wa Murang'a na ni rafiki ya mtoto yako Charlene Wambui, Charlene Wambui, rafiki ya mtoto yako Charlene, hakurejea sababu yeye ni nominated, hakukuja, alienda ati Inooro TV ndiye asionekane, sababu they are using you. Na Wakikuyu wengi wanatumia Kindiki vibaya, wanamtanganya kama musician nyingine anaitwa Anangwe, ikifika Christmas ati amegonjeka after Christmas sababu school fees iko watoto, ati amegwekeka ameenda hospitali, after few days, 2 days atatoka na dance kwa gari kubwa. Haya, ana dance, anasikia vizuri, anasema thank you Kindiki, sababu they are misusing Kindiki. Wakikuyu wengi wana misuse Kindiki sababu ya pesa, and the love is not there, ni ukora, eh? Kamtoto haka kama Charlene Wambui kanatumia Ati saa hii vile akakukuja State House, oh, two term, two term, wanataka pesa. Musicians ati Anangwe, two term, two term. Sabina Chege saa hii haonekani, wakina Veronica wengi, wengi wa Kikuyu. Hata huyu Kururia ni hakukuwa hakuchaguliwa na chama, independent. Watu wanatanganya rais, wanakutanganya kama mtoto. Saa zingine mimi nimekaa America 31 years hivi, mtoto vikiwa kidogo. Sisi hatuna ukora ya ukumbavu. Hata watoto yangu wanaweza kukuambia, wasichana yangu wakikuangalia wanaona una lie, they can tell you you lie. Watu wamesoma na wanaona na wataki hii corruption ya Kenya for many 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 years. Wakikuyu wanakutumia lakini hakuna kura. Vimuntu hata two term, two term, two term ya rais. Ikifika when we nearing election watakutoroka, watakuacha kwa mataa. Saa zingine kuwa smart na wengine wasitumie Kindiki sababu ya pesa. Kila mara ati oh, two term, two term. Kama Kindiki ameposti wanakuja na post. Kama ulikuwa candidate genuinely, ungekuja State House ukiwa nominated MP, si ungechagua chama chetu cha UDA. Huku kucha saa hii sasa uko hapo katikati unaweka una post Kindiki akikuwa pahali una post ndio pesa ingie. Kumbafu. Ndugu yangu Kindiki, Wakikuyu wengi wanakutumia vibaya. Once a musicians. Mazishi ikikuwa mtu akikuwa mtu wa kansa wanakuita sababu unawatolea. Hakuna kitu huko, they are just lying to you. Ni watu wakora, con men, con women, wakora. Hakuna mapenzi hapa ati niki niki niki. Mtu anakupenda Kenya mzima, hata rais anakuambia ni kazi Mochoi. Watu wengine hapa they are useless, they are idiots. They are there to manipulate, they are there to use people. Sabina Chege angekuwa mzuri, angesema kama huyu Moses Kuria is very genuine. Alikuja akaacha chama yake amesimama na wewe. Sababu ako genuine, aliona siwezi hata kama Ruto ni mbaya, wacha nisimame, hata kama sitachaguliwa, huyu ndio mwanaume. Na tungekuta hata wanawake wengine wengi ni wakora, wana sababu saa hii wanaongojea firimbi ipigwe wakutoroke. Wengi watakuacha kwa mataa. Saa hii wacha kutumia pesa, mtu anakuja State House ati ni Mgikuyu, ati ende mobilize crowd, ni pesa wanakukula. They are idiots, wakora. Nyabuto, na wewe kuwa mtu smart. Tumekuwa Amerika, mtu hawezi kutudanganya. Mtu unaangalia mtu ukora. Hata mimi naweza angalia Nyamuti hapa, naona unadanganya. Watoto wangu wakikuangalia wasomi kuliko hao ministers wote wamekuwa. Unajua watoto wangu they are too smart kuliko hata ministers wote. Hata wakiongea Trump anaona these are the real leaders, sio hii takataka umeweka. Wakikuyu wanakutumia vibaya na wanatumia sana sana ndugu yangu Kindiki. Ati sababu wako Mount Kenya sasa kila kitu ukora ukora. Mazishi ikikuwa kidogo wanatumia Kindiki, vitu ya ukumbavu ya ubrali fucking. Na kwako mlengo ile ingine. Thank you.
And in case guys, this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever we shall producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Now, Cosmo Choy is clear that Mountain is no longer going to work again with William Samoei Ruto. That is a final stand with them. And they are doing these things strategically. They have known that time is elapsing. Wanataka kwenda na yeye so that they can dump William Samoei Ruto place inatakikana when Ruto is very stranded. When Ruto paka he cannot even do anything, then the mountain, those who are now aligning to him watamwambia now sisi tunaenda tuna follow mlima wetu. Ruto will be there alone. From all indications, Ruto should prepare for a mass exodus of the people of the mountain. They are now done with him. And whatever that they are now taking from William Samoei Ruto, it's just money, which means they have taken this now to be business. Nipe milioni 2, I do you this. Nipe milioni 3, I post you two term. Then things continue the way it is.
And everything is coming to align, and those we shall see them. Eh? And just let's wait and see how these things is going to unfold. And to that, guys, drop your thought in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.